Mapya yameibuka katika sakata la video 400 baada ya ripoti kudai kuwa mke wa mkurugenzi mkuu aliyefutwa kazi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, Anne Baltasar Ebang Engonga, amenaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa baada ya video moja ya ngono yenye sura yake kusambaa katika mtandao wa X. Video hii yenye sura ya mke wa Baltasar imesambaa kwenye mitandao ya kijamii Afrika, huku wanaume wakitumia kama njia ya kumkingia kifua Baltasar kwa kusema kuwa sio tu mume aliyesaliti ndoa, hata mke ni msaliti pia. Hatua hiyo imepelekea wadau kudhani kuwa huenda wawili hao walikuwa kwenye ndoa ya wazi, yani open marriage, kuwa kila mtu anaweza kuwa na mahusiano nje ya ndoa. Hiyo ni taarifa huko kutoka Equatorial Guinea na kile kinachoendelea kuhusu Baltasar aliyekutwa na kashfa ya kutembea kingono na wanawake 400 ambao video zote zilivuja akiwa ametembea na wanawake wote hao 400. Wakati huo ripoti za vyombo vya habari nchini humo zimeonyesha kuwa Engonga alifukuzwa kazi kwa makosa na tabia isiyofaa chini ya amri iliyotolewa na rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Engonga amekuwa akivuma kwenye mitandao ya kijamii kwa muda wa wiki nzima baada ya uchunguzi wa hivi majuzi kufichua zaidi ya video 400 za utupu zinazomhusisha na wanawake wengi wakiwemo jamaa na wake za viongozi wa ngazi za juu wakiwemo dada yake rais. Video hizo zimezua mtafaruku kwenye mitandao ya kijamii huku makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teodoro Mangue akiapa kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa wanaohusika na vitendo vya ngono katika ofisi zao. Fuatilia New Estate Media kwa taarifa zaidi.